Mtu mmoja katika mkoa wa Mbeya ametoa dukuduku lake kuhusu utafiti aliowahi kufanya juu ya mbegu za viazi. Mbegu za viazi, akilinganisha kati ya mbegu ambayo ameifanyia utafiti ambayo mbegu yake ni ya kutumia matawi ya viazi na kulinganisha na mbegu ya viazi vyenyewe kama ambavyo wakulima wa viazi hutumia viazi kama mbegu. Naomba niwakaribishe wapenzi watazamaji wote mfuatilie dukuduku hili ili tuweze kujiongezea kipato katika kilimo, hasa kilimo cha viazi. Karibu kumsikiliza.
Naitwa Jacob Ntuta Mwalende,
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
kijiji cha Rwanda, kata ya Santilia, tarafa Isangati, wilaya ya Mbeya vijijini.
Mbeya vijijini.
Ndiyo.
Ehe, naona una dukuduku la linalohusiana na kilimo.
Sawa.
Tuambie ndugu yangu, dukuduku linalohusiana na kilimo cha viazi, viazi mviringo. Dukuduku lako unaweza ukalisemaje kwa kifupi kwa ajili ya Watanzania wakapate kuelewa?
Sababu naona wakulima wengi hawaijui hii mbegu, wanahangaika mara kwa mara. Naomba hii tuisambaze ili kuendeleza uchumi na kuleta kipato na chakula kingi.
Aha, kwa hiyo ni swala lako linahusu mbegu ya viazi mviringo.
Naomba kwamba hii mbegu inayotumika kwenye kajani haka ndio mbegu ya viazi, sio mbegu inayotoka kwenye shina. Hii mbegu inatoa matunda mengi kuliko mbegu inayotoka kwenye shina. Naomba natoa mfano haya mbegu zilizotoka kwenye zilizotengeneza hizi hizi. Naziona zilizopamba hizi. Hizo mbegu hizi naziomba waziri wa kilimo na afisa wa kilimo aisambaze ili kupata kueneza chakula kingi Tanzania pamoja na pesa nyingi za kuingiza katika mbegu hii. Naomba kwamba mwezi wa 4 tuanze kufanya majaribio na kilimo, tutafiti mbegu, tutofautisha na mbegu inayotoka kwenye shina, ipi na kipato kikubwa, ianze kutumika hii mbegu. Hii mbegu ina mapato makubwa kuliko mbegu inayotoka kwenye shina. Hii mbegu inayotoka kwenye matawi hii ina mapato makubwa kuliko kwenye shina. Na mbegu inayotoka kwenye shina ina mbegu chache, mbegu inayotoka kwenye matawi ina mbegu mengi nyingi sana. Haka katawi haka ndio mbegu, sio shina inayotoka kwenye shina. Mbegu inayotoka kwenye shina ina mbegu ndogo sana. Naiomba serikali kushirikiana hivi tubaini uchumi huu upate kuinua taifa na kusomesha watoto na wanafunzi wapate kusomea na chakula kingi kuongeza duniani. Naiomba serikali kama itashirikiana tutayapata mengi zaidi kuzidi haya. Sina mengi hapa, naomba ushirikiano wa serikali pamoja na serikali tulitafiti mbegu ili kuieneza kwa mkulima. Kuanzia mwezi wa 4 ndio inapatikana sana, mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9 inaanza kusumbua kidogo. Sina maelezo mengi, naomba ushirikiano wa serikali kutafiti hii mbegu kutoka kwenye majani. Na mbegu hii uchunguzi wake zaidi inatakiwa isishirikiane chakula inapotoa na mbegu ya chini. Mbegu ya chini ikiwepo hii ikifanya kazi kabla hujatoa mbegu za chini, ikitengeneza hii mbegu haitoki. Inatakiwa utoe vyote vya chini hivi ndio utengeneze hii mbegu inayotoka chini. Ndio hii juu ndio inaanza kutokea vichipukizi hivi hivi. Nataka kutoa, inaanza kutoa mbegu. Naomba ushirikiano wa serikali ili tubaini mbegu hii na kipato chake kuanzia mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9. Ndipo inatokea sana.
Basi chochote ambacho unataka kuambia wananchi kwa mara ya mwisho, unataka kuwashauri kitu gani?
Nataka kwamba wananchi tushirikiane ili tuinue uchumi na kipato, wasihangaike sana mbegu. Ili tuitumie mbegu hii. Mbegu inatoa viazi vingi zaidi kuliko mbegu inayotoka kwenye mashine. Naomba serikali tushirikiane, wachunguzi wakute ni kweli sio kweli.